Tana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mbeya akifundisha juu ya public speaking.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukafunga mlango wa watu kupokea ujumbe wako kwa jinsi unavyojitambulisha. Wengine ukidhani kwamba ni unyenyekevu, kumbe ule ni ujinga, sio unyenyekevu. Mimi ni kama mdudu tu, mimi si chochote. Yesu hakufia wadudu.
Fahamu sababu zinazomfanya mtu akose ujasiri wa kuongea mbele za watu na ni nini afanye ili kusababisha awe public speaker mzuri.
80% ya wanaosikiliza hawana uwezo wa kujichukulia wenyewe nini unachokizungumza, wanategemea wewe uwaambie. Ni 20% tu ndio ambaye anaweza akakutafuta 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 akajua huyu anaongea juu ya kitu fulani. 80% usipowaambia waandike, wanafunika madaftari. Ujuzi wa kuzungumza unanolewa na kutengenezwa. Unaweza ukawa na ujumbe mzuri sana, Mungu akupa message nzuri imejaa upako, usipojua kanuni za kuiwakilisha, za kuipresent, ule ujumbe mzuri ambao Mungu amekupa bado hautawafikia watu. Ujumbe ni mzuri, Roho Mtakatifu unaye, upako unao, lakini huna ujuzi. Ujuzi wa kuzungumza mbele za watu unaozungumza ndio daraja linalounganisha ujumbe ulionao na watu wanaotakiwa kupokea huo ujumbe. Matumizi mazuri ya viungo vyako wakati wa kuzungumza.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Namna ya kutengeneza topiki katika message yoyote utakayohubiri au utakayofundisha. Usiufundishe mahubiri yoyote yasiyo na topic. Hata kama ni mwinjilisti, hata kama ni mkutano wa injili, usifungue tu andiko na kusoma na kuanza kuflow na hujataja unaongea juu ya nini. Kwa sababu watafiti wanasema 80% ya wanaosikiliza hawana uwezo wa kujichukulia wenyewe nini unachokizungumza, wanategemea wewe uwaambie. Ni 20% tu ndio ambaye anaweza akakutafuta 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 akajua huyu anaongea juu ya kitu fulani. 80% usipowaambia waandike, wanafunika madaftari. 80% wanategemea uwaambie haya, pointi ya kwanza andika, ndio utaona wanaandika. Jambo la pili andika, ndio wanaandika. Usiposema hivyo, wanawewe wanakaa tu wanakusikiliza. Utakuta ameandika tu kitabu cha andiko, bas anasubiri andiko lingine. Hana uwezo wa kuchukua yale maelezo yako akayaweka kwenye maandishi. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusu topic, lakini pia tutazungumza kuhusu matumizi mazuri ya viungo vyako wakati wa kuzungumza. Muhimu sana namna unavyotumia viungo. Hautakiwi kwanza kuhubiri ukiwa umeganda hapa tu. Unatakiwa kuzunguka, unatakiwa kutembea, lakini pia haitakiwi kutembea ile too much mpaka inakuwa kero. Mikono yako unavyozungumza inatakiwa ifanye kazi, ionyeshe ishara. Kama unaonyesha ushindi, unatakiwa uonyeshe ushindi kwa ishara. Kama unaonyesha huzuni, tutazungumzia mambo haya, matumizi ya viungo. Tutakuja kuzungumzia matumizi ya sauti. Sauti yako sauti pia inatakiwa iweje katika kuzungumza. Sio kila sauti inahitajika. Kuna sauti zingine zina shut down, zinafunga mlango wa msikilizaji kukusikiliza kwa sababu tu ya aina ya toni ya sauti unayozungumza. Na mwisho tutaangalia mzungumzaji bora na mawasiliano, mambo matatu ya kuzingatia katika mawasiliano. Public speaking skills ndio somo ambalo tunakwenda kulianza. Kama ambavyo nimesema katika utangulizi, unaweza ukawa na ujumbe mzuri sana, Mungu akupa message nzuri imejaa upako, Usipojua kanuni za kuiwakilisha, za kuipresent ule ujumbe mzuri ambao Mungu amekupa, bado hautawafikia watu. Ujumbe ni mzuri, Roho Mtakatifu unaye, upako unao, lakini huna ujuzi. Ujuzi wa kuzungumza mbele za watu unaozungumza ndio daraja. Daraja linalounganisha ujumbe ulionao na watu wanaotakiwa kupokea huo ujumbe. Hilo ndio daraja linalokuunganisha wewe na ujumbe uliobeba na watu ambao ndio unatarajia waupokee ule ujumbe. There must be a bridge, lazima kuwe na daraja ambalo ndio huu ujuzi ambao naozungumza sasa. Andiko la msingi ni Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tu, ambayo ndio hii skills tunayozungumza. Skills maana yake ni ujuzi. Wahubiri wengi wanashindwa kuhubiri kwa sababu ya kukosa maarifa. Wahubiri wengi ujumbe hauwafikii watu kwa sababu ya kukosa maarifa. Very important. Unapotengeneza ujumbe, tengeneza ujumbe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini pia kwa maarifa. Yote lazima yaende pamoja. Kuzungumza mbele za watu kunahitaji kuwe na maarifa. Katika kitabu hapo nimeandika, nimesema unaweza ukawa na ujumbe mzuri kabisa kama utajua njia sahihi za kuufikisha ujumbe wako kwa wahusika, hautafanikiwa, hautawafikia wahusika. Njia nzuri unazo, Biblia unayo, umesoma, umejiandaa, umekosa kitu kimoja tu, ujuzi wa kufikisha ujumbe wako. Jambo la pili nimesema katika utangulizi pale, ujuzi wa kuzungumza ndio daraja kati ya ujumbe na wapokeaji wa huo ujumbe. Na jambo la tatu nimesema, ukikosa ujuzi wa kuzungumza, wasikilizaji watabaki upande ule na ujumbe utabaki upande mwingine, yani mtagawana. Wewe uko sehemu yako upande wa pili, wasikilizaji nao wako upande wa pili. Na ndio maana leo watu wengi wakitoka makanisani ukimuuliza umejifunza nini, hawezi kuambia. Kwambia mchungaji bwana alichachamaa leo. We kweli? Isiacha kabisa. Yaani madhabahu ile aliichakaza, alikuwa anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi. Kwa hiyo akawa anafundisha nini? Akawa anazungumzia nini? Ise wewe acha kabisa. Kwa hiyo akazungumza kuhusu nini? Ise. Yaani wewe bora tu ungekuwepo mwenyewe ujisikilizie. Hana uwezo wa kuzungumza, hana uwezo wa kuelezea. Kauzulia ujumbe mwanzo mwisho, lakini alikuwa upande wa pili. Na mzungumzaji naye alikuwa upande wa pili, hawakukutana. Ndio maana mpaka anamaliza ujumbe hajashika nini alichojifunza. Nne, ujuzi wa kuzungumza unanolewa na kutengenezwa. Kama hivi tunavyojifunza, tunanolewa. Ukitaka kuwa mjuzi mzuri wa public speaking, kuzungumza mbele za watu, unakuja kwa njia ya kujifunza, unakuja kwa njia ya kunolewa. Kuna vitu vingine vimeumbwa na Mungu automatic, vipo. Lakini kuna vitu vingine Mungu hajaviumba automatic, lazima ujifunze. Usipojifunza huwezi kuvijua hata kama uombe namna gani. Kwa mfano, kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Kusikia umepewa na Mungu. Yaani ni uwezo ambao Mungu tayari kashakupa toka unazaliwa, unazaliwa nao. Unazaliwa na kile kifaa kinachoshughulika na kusikia. Lakini kusikiliza uzaliwi nako. Kusikiliza ni ujuzi kama hivi tunavyojifunza. Ili uweze kusikiliza, kupata ujuzi wa kusikiliza, hiyo lazima ujifunze. Ukisoma kwenye nani zile za watafiti, watakwambia kuna aina 4 za kusikiliza. Kwa hiyo kumbe mpaka kuna aina za kusikiliza. Hizo zinajifunzwa. Lakini kusikia uhitaji kujifunza. Sasa unasikia gari inapita hapo, hapo umesikia. Unaweza ukasikia mlio, umesikia. Lakini kujua kama Ni jenereta au ni mlio wa gari au ni mlio wa nini, mpaka usikilize. Unaweza ukasikia wimbo unaimba, ni wimbo unausikia, lakini unaweza usijue ni wimbo gani wala nani kaimba. Ili ujue ni nani ameimba na ujue ni wimbo gani unaimba, inabidi utoke kwenye eneo la kusikia uingie kwenye kusikiliza. Hebu ngoja, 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 ngoja. Hebu sikiliza kwanza. Ngoja, ngoja. Hapo sasa maana yake ni kwamba unahama kwenye kusikia, unaingia kwenye kusikiliza. Na kusikiliza ni ujuzi unaojengwa kwa njia ya kujifunza. Kama ilivyo kuzungumza mbele za watu ni ujuzi ambao tunaupata kwa njia ya kujifunza. Na jambo la tano katika utangulizi, ukikosa ujuzi wa kuzungumza unaweza kushindwa kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Mungu kakuamini, kakupa, kakuita, kakupa wito, kakupa ujumbe, kakupa nguvu zake, lakini kama ukishindwa kupata njia au ujuzi wa kufikisha ujumbe kwa watu wako, watu hawatashika huo ujumbe wala kuelewa, na kwa sababu hiyo utakuwa umepotosha kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu kakuamini umfikishie ujumbe wake na hujaufikisha. Ni sawa na mtu ambaye unamwagizia Dar es Salaam, unaambiwa nakupa bahasha yangu hii, parcel yangu hii, kuna mtu yuko pale maeneo ya Sinza, naomba unipelekee hii, ukamkabidhi. Alafu kweli umepokea parcel, basi kweli umepanda Dar es Salaam, kweli umefika, lakini Sinza hujafika. Umebaki na parcel ya mtu, ingawa safari umesafiri. Ndivyo ilivyo kwa mtumishi au mtu yeyote anayezungumza mbele za watu, lakini ujumbe ule unakuwa haufikishi kwa waliokusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ni utangulizi. Sasa ndo nataka tuanze. Wewe wenye vitabu, somo la kwanza ni ukurasa wa ngapi hapo? Ukurasa wa pili. Inazungumzia juu ya maandiko yasemavyo kuhusu mzungumzaji bora mbele za watu. What does the Bible says about a public speaker? What does the scripture say about public speaker? Biblia inasemaje kuhusu huyu mzungumzaji bora? Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Waefeso 4:29, Biblia inasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Upo hapo? Kuna mambo machache nimelifafanua hilo andiko. La kwanza, mzungumzaji bora hatoi neno lililo ovu. Wako watumishi wakisimama madhabahuni, maneno wanayoyatumia yanafuta hata ile thamani ya ujumbe wanaozungumza. Lugha wanazozitumia mbele za watu zinafuta thamani na heshima yao wenyewe na ujumbe wanaozungumza. Kwa hiyo hakikisha maneno unayozungumza kama mzungumzaji bora, ili uweze kupendwa, ujumbe wako upendwe pia na uweze kubebwa na kufanyiwa kazi. Hakikisha neno unalolizungumza halitoki neno lolote lililo ovu. Na jambo la pili pale kwenye andiko la kwanza, kichwa na mzungumzaji bora kiwe kisafi. Kichwa na mzungumzaji bora kiwe kisafi. Na maanisha when you speak, unapofundisha jambo, unapotoa somo fulani, somo lenyewe lisiwachanganye watu. Maana somo lenyewe linaweza ukataja neno, ujumbe ambao hata kile kilichomo ndani ya ujumbe watu wasikishike, kwa sababu tu ya kile ambacho umeanza kukitamka mbele za watu kinakuwa sio kisafi. Na jambo la tatu, mzungumzaji bora hutoa neno lililo jema. Maandiko yamesema bali lililo jema. Neno ovu lisitoke kinywani, bali lile lililo jema. Na tatu, nne, mzungumzaji bora hutoa neno jema la kumfaa kila mhitaji. Bahati mbaya Watu wanaokuja kanisani kila Jumapili hawana shida moja, yani hawana uhitaji mmoja. Kila mtu ana uhitaji wake. Kuna mwingine anakuja kumtafuta Mungu, kuna mwingine anakuja kwa sababu amelemewa, amejeruhiwa moyo, anatafuta neno la faraja. Kwa hiyo hapo tayari ni wawili tofauti. Huyu mwingine anatafuta uso wa Mungu, mwingine yeye hana shida na uso wa Mungu, yeye faraja juu ya majeraha aliyosababishiwa na mume wake au na mke wake. Mwingine ana shida na kodi, Jumatatu ndio vyombo vinatolewa nje. Kwa hiyo anakuja kanisani Mungu afanye jambo katika maisha yake, katika hitaji lake. Kwa hiyo mahitaji ni tofauti. Sasa mzungumzaji, hasa sisi watumishi, tunapozungumza maandiko yanatutaka kila neno tunalolizungumza, tunapofikia mwisho wa ibada, kila mmoja awe amefikiwa. Ndio maana huwezi kuchagua kusema Jumapili hii tutahubiri neno kwa wale tu waliojeruhiwa mioyo ndio waje kanisani. Wale ambao wanahitaji kukutana na Mungu wao kwanza bado. Wote watakuja, wanaotaka kukutana na Mungu, waliojeruhiwa, wanaohitaji ndoa, wanaohitaji nini, wote watakuwa ndani ya chungu kimoja. Ni kazi yako wewe mzungumzaji kupitia uweza wa Roho Mtakatifu kutoa neno jema litakalomfaa kila mhitaji. Kila mhitaji na hitaji lake, apate sawasawa na uhitaji wake. Na tano, mzungumzaji bora hufanyika baraka kwa kila anayemsikiliza. Kuna watu hutaki kuacha kumsikiliza, unataka kila mara umsikilize. Na kuna watu ambao hutaki kuwasikiliza. Yaani ukisikia leo ni fulani anahubiri, basi na kanisani huendi, kwa sababu ni mtu ambaye ana maneno ambayo yanachefua, yanachafua moyo wako, yanatibua moyo wako badala ya kuujenga.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.